Asante Mheshimiwa Alan Thomas Mvano, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tuna barabara inayotokea Kibondo kupitia Bitare na kupitia Mgunzu katika wilaya ya Kakonko kuelekea kwenye mpaka wa Mabamba, mpaka wa Burundi. Barabara hii ilianza kujengwa tangu mwezi Mei mwaka 2023 kwa kiwango cha lami, lakini hadi tunavyozungumza sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, mkandarasi ameshaondoka site, hayupo kabisa site. Sasa wananchi wa Kibondo na wananchi wa Kakonko wanatamani kusikia kauli ya serikali leo. Ni upi mpango wa serikali kuhakikisha mkandarasi anarudi site ili barabara hii iweze kujenga, kwa sababu inategemewa sana na wananchi kwa shughuli za kibinadamu na shughuli za kibiashara? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Kakonko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Kibondo kwenda Mabamba ni moja ya barabara zetu kuu, yani trunk road. Na barabara hii Mheshimiwa Naibu Spika inatoka Kibondo Mabamba, lakini inakwenda mpakani na Burundi, na tunatambua wenzetu wa Burundi, Mheshimiwa Naibu Spika, pia wanajenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami kuja kuziunganisha hizo barabara. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika barabara ambazo tunasema sasa ni kipaumbele baada ya kukamilisha miradi yetu mikubwa, barabara zote zilizokuwa zimesimama ikiwa ni pamoja na hiyo ambayo kimsingi Mheshimiwa Naibu Spika tulishaianza, mkandarasi alishajenga kambi, lakini kwa sababu tulikuwa hatujamlipa zile certificate ambazo tunakwenda kuzilipa sasa hivi, mkandarasi huyo anarudi na kwenda kukamilisha hizo kilomita 45 kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.